Hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli pamoja na Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni kwa kukubaliana kwamba mafuta ambayo yamepatikana kule Uganda karibu sana na Ziwa Albert, badala ya kupita nchi nyingine yapite Tanzania yanapouzwa kwenda nchi za nje. Kwa niaba yenu na kwa niaba yetu sote tuwapongeze sana marais hawa wawili. Kazi kubwa sana ya kutusaidia, na hasa kwa upande wetu Tanzania, kwa kuwa bomba inapita asilimia zaidi ya 80 kwetu. Sisi Tanzania bado tunatafiti mafuta, hatujayapata bado, ingawa zipo dalili kubwa za upatikanaji wa mafuta, lakini hatujayapata. Gesi tumeipata, na kila palipo na gesi iko dalili kubwa ya kupatikana kwa mafuta. Kwa hiyo jitihada za kutafuta mafuta tunaendelea nazo, na yako maeneo mahususi tumeyabainisha kwa ajili ya kuendelea na uchorongaji ili tuweze kupata mafuta. Na katika hilo tumeanza ushirikiano na wenzetu wa Uganda ambao wameshapata mafuta kuendelea kufanya utafiti wa kina na kuanza shughuli za drilling au uchorongaji katika maeneo ya Eyasi Wembere pamoja na maeneo ya Tanga na Ziwa Rukwa. Hayo maeneo yana dalili ya upatikanaji wa mafuta, lakini bado tunaendelea kutafiti kwa kina ili kujiridhisha kiwango na mafuta yatakayopatikana katika nchi yetu. Tutakapopatikana basi hatua halisi na utaratibu kamili wa kueleza bayana tutaeleza kwamba atapatikana kiasi gani, lakini bado tunajiridhisha na tunafanya ushirikiano na wenzetu kwa shughuli za utafutaji zinaendelea, lakini mpaka sasa bado hatujagundua. Wenzetu wamegundua mafuta takriban mapipa bilioni 6.5. Bilioni 6.5 wamegundua karibu kabisa na Ziwa Albert. Haya ndio mafuta ambayo tunaongelea leo kwamba itabidi wameyapata, itabidi wauze na mengine watumie ndani ya nchi yao. Sasa yale yanayouzwa kwenda nchi za nje ndio yanapita Tanzania. Nimeona nitoe hiyo taswira. Sasa haya atakayopita sio kwamba ni yote, lakini takriban mapipa bilioni 1.7 yatapita kwenda kuuzwa na mengine wataendelea kuyatumia nchini mwao. Sasa haya mafuta yatakayopita kwa upande wa Tanzania yatachukua eneo kubwa sana. Kwanza yatachukua takriban mikoa 8 ambayo mafuta hayo yatapita, na mkoa wa kwanza kabisa utakaopigiwa hodi baada ya bomba tu kutoka kule Uganda ni mkoa wa Kagera. Na mpango wetu mahususi maeneo kama hayo, ajira za msingi na hasa ambazo sio za kitaaluma sana, lazima zichukue watu ambako mradi upo eneo hilo lipo. Yale mambo ya kitaalamu yatachukua kwa Watanzania wote wakiwemo na wananchi wa maeneo yale. Kwa hiyo asilimia 80 ya bomba hili liko Tanzania na asilimia 20 ya bomba liko Uganda. Maana yake ni kwamba manufaa makubwa sana ya bomba hili pia tutayapata Watanzania kwa sababu inapita eneo kubwa. Na maana yake kama inapita eneo kubwa, maana yake ajira zitakuwa nyingi zaidi. Ingawa na wajibu wetu wa kulilinda itakuwa mkubwa pia zaidi. Taratibu za kiulinzi inabidi tulinde kwa ukubwa zaidi kwa sababu inapita sehemu kubwa. Hii ina maana itatoa fursa kubwa, lakini na majukumu yetu yataongezeka. Tutahitaji kutoa ulinzi, tutahitaji kutoa supply ya vyakula wakati wa ujenzi, maji na miundombinu mingine, malazi na kadhalika. Hatua tuliyopo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mkataba ulisainiwa tarehe 26 Mei 2017. Intergovernmental Agreement, yani mkataba kati ya serikali ya Uganda na serikali ya Tanzania, na Septemba ukapitishwa na bunge letu. Kwa hiyo tulianza kutekeleza kuanzia hapo. Yako mambo yamefanyika. Baadhi ya mambo yaliyofanyika, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na wananchi, ni pamoja na matayarisho ya awali ya mradi huu, ikiwemo kazi zinazoweza geophysical, geokemia na geotechnical. Geotechnical ndio imekuwa kazi ya mwisho ili ya kubaini miamba, hali ya miamba na aina ya miamba mabomba yatakapopita. Kwa wananchi nimesema takriban 10,000 watafidiwa, na katika mkoa wetu wa Kagera wananchi takriban 2017 watafidiwa. Kwa hiyo ni wananchi wengi katika mradi huu. Na katika mwaka wa fedha tumeendelea kutenga fedha kwa ajili ya kulipa fidia kwa wananchi hao zaidi ya shilingi bilioni 50.7 hivi, na utaendelea kutenga fedha nyingine kwa ajili ya majukumu mengine. Kisha majadiliano na kuamua kuwekeza, basi ujenzi utaanza na utachukua miaka 3 kukamilika.
Baada ya hapo maendeleo ya mafuta yataendelea kuflow kama kawaida. Lakini niseme yako makampuni yatakayojenga. Na kampuni ya Ufaransa ndio itakuwa inaongoza katika ujenzi, inaitwa Total, na kampuni ya Waingereza Turo au Taro Waingereza wanaita hivyo, na kampuni ya Wachina inaitwa Sinopec. Hayo ndio makampuni makubwa katika ujenzi. Makampuni ya ndani wa Tanzania na wenye uwezo na sifa wataajiriwa na makampuni hayo ili kusimamia na kufanya shughuli za ujenzi. Mradi huu gharama yake ni bilioni 3.5 dola za Marekani.
Ikiwa sisi ndiyo tutakuwa wa kwanza kama mlango wa kufungua mradi huu kwa nchi ya Tanzania, nitumie fursa hii kuihakikishia serikali kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Kagera kwamba kwa kweli tuko tayari kuonyesha utanzania wetu, uzalendo wetu, kuhakikisha kwamba mradi huu unaanza kwa mafanikio mkoani Kagera ili uwe mafanikio katika nchi nzima.